Matokeo.
Matokeo.
Amen.
Imani iletayo matokeo.
Amen.
Na katika sehemu ya pili nitazungumza kutokea kwenye eneo la utoaji kama ambavyo mtumishi wa Mungu amekwisha kuweka utangulizi, na tumeweka kama kichwa hivi cha nafasi ya sadaka katika Mungu kuyagusa maisha yako. Moja ya kitu ambacho mpenzi msikilizaji unapaswa kukitambua katika eneo la utoaji, moja ya nafasi ambayo Mungu ametupa kumjaribu kupitia maandiko, ametupa nafasi hiyo katika utoaji. Anazungumza katika Malaki 3 mstari ule wa 10, anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Alikuwa anazungumzia kwenye eneo mojawapo la utoaji wa sadaka ya fungu la 10. Ingawa ukiingia kwenye maandiko kuna sadaka za aina nyingi, lakini nimechukua hicho kipengele kukujulisha ya kwamba moja ya eneo ambalo Mungu ametupa nafasi ya kumjaribu na tuone uaminifu wake au yeye anavyoingilia kati kuyagusa maisha yetu ni kwenye eneo la utoaji. Ni kwenye eneo la utoaji. Na hata alipotaka kuyagusa maisha ya Ibrahim, ukienda kusoma katika Mwanzo sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 12, alimwagiza Ibrahim atoe sadaka. Na Ibrahim alipoitikia ule wito, ukienda kwenye mstari ule wa 12 anasema sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Lakini ukiendelea mbele anaanza kuzungumza naye kwa habari ya agano lake, kwa habari ya ahadi ambayo alikuwa amemwahidia kutokea kwenye Mwanzo sura ile ya 12 alipomtokea kule kwenye nchi ya baba zake, akamwambia toka sasa, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitaufanya uzao wako kuwa mkubwa kama nyota za mbinguni. Anaanza kuzungumza naye vitu vya namna hiyo, lakini ni baada ya utoaji. Na sasa katika Agano Jipya sisi kwetu sadaka ina nafasi gani? Na moja ya siri ambayo nataka tujifunze ni kushirikishe kwa dakika hizi chache ni Mungu, sadaka kama sadaka ina kawaida ya kumfanya Mungu aingilie kati maisha ya mtu. Sadaka ina kawaida ya kumfanya Mungu aingilie kati maisha yako. Kwa kawaida kabisa sadaka huwa inamfanya Mungu aingilie kati maisha ya mtu. Unaweza ukaweka maisha yako, maisha ya mtu, vyovyote vile. Na tukienda kusoma katika Matendo sura ya 10 ni kuonyesha mifano kadhaa kupitia neno la Mungu. Maandiko yanazungumza kwa habari ya Kornelio. Inawezekana hii habari sio ngeni kwako. Maandiko yanasema palikuwa na mtu wa Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa ukiendelea mstari wa 5 mpaka ule wa 8 utaona picha pale. Akampa maelekezo kwamba kuna mtu unapaswa kumfata kule Yafa aitwaye Petro. Kuna maelekezo muhimu ambayo anapaswa kukujulisha. Ni kitu gani kilichomsukuma Mungu kumtuma malaika aende kumtembelea Kornelio ambaye maandiko anasema alikuwa ni mchaji? Alikuwa ni mchaji, alikuwa ni mtoaji pia, na maandiko anasema alikuwa ni muombaji. Maandiko yanatupa sababu iliyomfanya Mungu kumtuma malaika kumpelekea ujumbe ambao ulikuwa unagusa maisha ya Kornelio moja kwa moja. Na mstari ule wa 5 unatupa sababu. Anasema mstari ule wa mstari wa 4, akamtazama sana akaogopa, akasema kuna nini? Anaendelea hapa anasema sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo kilichomfanya malaika atumwe na Mungu kumletea Kornelio ujumbe ni baada ya sadaka, ni baada ya sala na sadaka kufika mbele za Mungu. Na zilipofika mbele za Mungu zikatengeneza kitu kilichoitwa Ukumbusho mbele za Bwana. Sasa eneo la ukumbusho nalo ni pana, lakini ninachotaka nikuonyeshe ni eneo la sadaka. Kilichomfanya Mungu amtume huyu ndugu, amtume malaika kwa huyu ndugu ni utoaji wake. Maandiko anasema alikuwa anatoa sadaka nyingi, na Mungu alipoangalia hizi sadaka zinazotoka mahali zinapotoka, hakuwa na namna ambayo angeweza kunyamaza kwa habari ya maisha ya Kornelio. Hakuweza kunyamaza. Akaangalia ni kitu gani ambacho huyu ndugu kimempungukia kwenye maisha yake. Kuna jambo gani ambalo linamsumbua huyu ndugu? Na kwa habari ya mwilini, Kornelio alikuwa hakupungukiwa na kitu, kwa sababu maandiko yanasema alikuwa ni kiongozi mkubwa wa jeshi la Kiitalia. Kwa hiyo alikuwa ni akida, lakini pia kwa kuwa alikuwa ni kiongozi, kwa haraka inawezekana eneo lake la uchumi pia lilikuwa vizuri. Mungu alipoangalia maisha yake, Biblia inasema ukiendelea kufuatilia utagundua jambo ambalo huyu ndugu alikuwa amepungukiwa, na ndilo ambalo Mungu alipoangalia sadaka mahali zinapotoka likamsukuma Mungu aingilie kati kuhakikisha anamsaidia Kornelio kwenye hilo eneo ambalo yeye alikuwa amepungukiwa. Na moja ya kitu ambacho Kornelio alikuwa hana, alikuwa hajaokoka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo Mungu alipokaa mbinguni anaangalia sadaka zinakuja, sadaka zinakuja, na maandiko anasema alikuwa anatoa sadaka nyingi. Kwa hiyo Mungu hakuweza kuvumilia kuangalia ni nani anayetoa sadaka hizi zinazofika mpaka huku kwangu. Alipoangalia ni jambo gani linalomsibu huyu mtu, akagundua huyu ndugu hajaokoka. Kwa hiyo utoaji wa Kornelio ndio uliomsukuma Mungu kuingilia kati maisha ya Kornelio na kumpelekea wokovu. Ukiendelea kusoma katika Matendo ile sura ya 10, ukisogea mpaka mstari ule wa 44, ukiweza kusoma sura nzima ni vizuri zaidi. Utaweza kupata ile picha kwa upana wake. Huyu ndugu aliweza kumtuma sasa mfanyakazi mmojawapo akamfuata Petro, na kuna maelekezo muhimu ambayo Petro alimpelekea Kornelio na yakasababisha huyu ndugu akaweza kuokoka. Ni kitu gani ambacho nataka nikuonyeshe kupitia mfano huu? Kama tulivyosema, nafasi ya sadaka katika Mungu kuyagusa maisha yako. Sadaka ina kawaida ya kumfanya Mungu aingilie kati maisha yako. Kwa hiyo jenga desturi katika maisha yako ya kuwa mtoaji, kwa sababu ni eneo ambalo Mungu ameruhusu tuweze kumjaribu ili tuone mkono wake katika maeneo ambayo tunatamani kuona mkono wa Mungu ukiingilia kati. Unatamani kuona mkono wa Mungu kwenye eneo gani? Unahitaji kazi kwenye eneo lipi? Kuoa, kuolewa, unahitaji uponyaji kwenye eneo fulani. Sio sadaka haimuongi Mungu, lakini inamvuta Mungu kuingilia kati kwenye jambo lako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sadaka ndiyo iliyomsukuma Mungu kuingilia kati maisha ya Kornelio.
Amina.
Unahitaji Mungu aingilie kati kwenye eneo gani kwenye maisha yako? Unahitaji Mungu aingilie kati kwenye biashara yako. Mungu amesema nijaribuni kwa njia hiyo. Ametoa eneo hilo, na lile neno ukiangalia kwenye tafsiri mbalimbali limetafsiriwa kama kuhakikisha. Nihakikishe kwa njia hiyo.
Kishe.
Unahitaji kunihakikisha mimi Mungu, uone uaminifu wangu, uone uweza wangu, uone msaada wangu. Nijaribu katika eneo hili, nihakikishe kwenye eneo hili.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mtu mmoja, nilikuwa ninasoma habari za mwanamke mmoja katika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 8 na wa 17. Utakutana na habari ya mwanamke mmoja ambaye anaitwa, wamemtambulisha kama mwanamke Mshunami. Elisha alikuwa na kawaida ya kupita karibu na nyumba yao, nyumba ya huyu mama. Lakini huyu mama anasema anashuhudiwa, anaeleza kwamba akamwambia mume wake kwamba ninashuhudiwa mtu huyu ya kuwa ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kwa sababu alikuwa anashuhudiwa kwamba Elisha ni mtumishi wa Mungu, jambo mojawapo alilolifanya la ajabu sana ni kutoa sadaka kwa Elisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitoa sadaka kwa Elisha. Maandiko anasema Ikawa kila alipokuwa akipita njia ile, kuanzia kwenye ule mstari wa 8, yule mwanamke akamwambia mume, tazama ya kuwa mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, itakuwa tujiapo ataingia humo. Ukianzia mwanzoni utagundua walikuwa wanampikia chakula, lakini wakaenda mbele zaidi, akasema hapana, akiwa akipita hapa tumtengenezee mahali pa kupumzika.
Amen.
Ule ulikuwa ni utoaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule ulikuwa ni utoaji. Na uone nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka ya huyu mama. Alipokuwa anaendelea kutoa ile sadaka, kuna jambo ambalo lilikuwa linamsibu kwenye maisha yake, na hakulieleza kwa haraka kwa hawa watumishi ambao walikuwa wakipita pale, Elisha na mtumishi wake Gehazi. Hakuweza kuelezea lile jambo, lakini nguvu ya sadaka aliyokuwa anaiachilia kwa watumishi wa Mungu ilimsukuma Mungu kuachilia neno la kinabii kwa Elisha. Haleluya.
Amen.
Alipo Mungu akaachilia neno la kinabii kwamba huyu mama anasumbuliwa na nini? Huyu Elisha akamwambia, muite huyo mama, tumuombee jambo gani?
Amen.
Tumuombee jambo gani kwa mfalme yamkini? Au ni jambo gani ambalo kwa namna ambavyo ametoa sadaka hivi? Mungu anahitaji kuingilia kati maisha yake.
Amen.
Kama kuna jambo ambalo lina shida, Mungu anahitaji kumvusha kutokea hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na alipoitwa ikagundulika kwamba alikuwa hana mtoto, na maandiko yanasema mume wake alikuwa ni mzee.
Naam.
Lakini neno likatoka kwamba majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto.
Neno likatoka.
Haleluya. Neno likatoka, lakini ni baada ya utoaji.
Amen. Baada ya utoaji.
Baada ya utoaji.
Amen.
Na sio kwamba Elisha alikuwa hapiti pale, alikuwa anapita miaka yote.
Amen.
Alikuwa anapita kabisa, inawezekana walikuwa wanamwangalia anapita, wanamwangalia anapita. Na huyu mama aliendelea kubaki na lile tatizo. Lakini alipopiga hatua kwamba aise, ninashuhudia ya kuwa mtu huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Mtakatifu.
Walipogundua jambo hilo wakaachilia sadaka.
Amen.
Walipoachilia sadaka ndipo neno la kinabii likatoka kwamba majira kama haya mwakani utakuwa umepakata mtoto.
Naam.
Na ukiendelea kusoma ile habari, utimilifu wa unabii huo
Ulitimia.
ulitimia, lakini nyuma yake, nyuma ya yule mtoto, nyuma ya familia ile kubarikiwa mtoto, kulikuwa kuna utoaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa kuna utoaji. Mtu wa Mungu unaisikiliza radio wapo
8.1.
98.1, mahali popote unaponisikiliza, daka siri hii, daka siri. Maandiko anasema katika Zaburi ya 25:14, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Maneno haya ni agano la Mungu kupitia neno, kwa sababu yeye mwenyewe ni neno, hawezi kwenda kinyume na neno lake.
Neno lake, yes.
Maandiko anasema kwake hakuna kubadilika bali, wala kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka.
Geuka. Amen.
Neno lake ni amina na kweli. Anaapa kwa nafsi yake, hawezi akaligeuka neno lake. Anatuambia tumjaribu kwa njia hiyo. Una kitu gani?
Amen.
Daka ufunuo huu usiku wa leo ambao utaenda kukuvusha kutoka mahali ambapo yamkini umekwama kwa muda mrefu. Jenga desturi hii, chukua siri hii, jenga utamaduni wa kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu sadaka inaweza ikampa Mungu nafasi ya kuingilia kati maisha yako, na si tu utoe tu kwa sababu ni desturi. Inawezekana umesikia hapa kwamba tunahitaji
Taji kwenda kumalizia kulipia kile kiwanja.
kiwanja. Yes, tunahitaji kwenda kulipia kiwanja. Ukasema basi ngoja nitoe sadaka kama mchango. Usitoe kama mchango.
Sikiliza vizuri hapa msikilizaji wetu.
Usitoe kama mchango. Ile ni sadaka ambayo unapaswa kuiambatanisha na imani. Na imani, sadaka yako inakuwa ni kibebeo cha imani. Daka hapo mtu wa Mungu.
Ili ilete matokeo.
Ya, ili ilete matokeo lazima sadaka, imani yako, Sadaka yako uiambatanishe na imani, kwa sababu imani ni kiunganishi.
Imani. Mm.
Imani ya kwako inaenda kuzungumza mbele za Mungu. Ni kitu gani ambacho unakipitia kwenye maisha yako?
Amen.
Ni wakati gani ambao uko nao kwenye maisha yako?
Mm. Naam.
Imani yako juu ya Mungu. Maandiko yanasema katika Waebrania 11:1, imani ni kuwa na hakika ya mambo bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mm.
Ukisogea kwenye mstari wa 6 anasema basi kila amwendeaye ni lazima aamini ya kwamba yupo.
Yeah.
Na maandiko anasema huwapatia thawabu wale wote wamtafutao.
Wapo sawabu. Amen.
Kwa hiyo nenda kwa imani, toa kwa imani.
Mm. Naam.
Haleluya.
Amen.
Unapotoa kwa imani, imani yako inakuwa ni kiunganishi kati ya Mungu na kile kitu ambacho unatamani Mungu akutendee.
Mm. Mm. Afanye. Yeah.
Imani ni kama anwani, inaenda kueleza, kutambulisha mbele za Mungu, huyu mtu anahitaji msaada kwenye eneo gani.
Mm. Tambulisho kwamba huyu mtu anahitaji kuolewa huyu.
Yes.
Amen.
Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alipoenda kwa Yesu, imani yake ilikuwa imemtengenezea anwani, zile nguvu ziende wapi?
Mm. Naam. Mm. Imani. Yeah.
Hazikwenda kwenye kichwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipogusa lile pindo, imani yake ilieleza anahitaji uponyaji wapi?
Ikaleta yes, yes, yes.
Haleluya.
Amen.
Haikwenda kuponya mguu, ilienda kwenye eneo ambalo imani yake ilizungumza, kwenye anwani halisi, kwenye uhitaji.
Mguu kwenye anwani, kwenye uhitaji. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo imani yako ni lazima usitoe tu kama unatoa mchango.
Mm.
Ukitoa mchango kwa kweli unaweza kalalamika kwamba hawa watumishi sasa mbona mimi nimekuwa ni mtoaji sana? Kwa sababu kuna watu ambao wanalalamika kwamba mimi mbona nimekuwa ni mtoaji sana lakini sioni matokeo.
Naam. Mm.
Usitoe ulimradi unatoa.
Imradi unatoa. Ila toa kiambatanisha.
Toa kwa imani.
Amen.
Hata Kaini alitoa na sadaka yake haikurudi, lakini haikumzalia matokeo.
Mm. Yes. Mm.
Lakini maandiko yanasema Kaini alitoa kwa imani. Ukienda kusoma kwenye Waebrania sura ya 11, kwa imani Abili alitoa sadaka yake.
Amen. Alitoa sadaka.
Kwa hiyo toa sadaka yako kwa imani.
Naam. Mm.
Unapita kwenye wakati unahitaji Mungu akuvushe. Inawezekana umesoma, una degree yako, una ujuzi wako, lakini kazi hakuna.
Mm. Naam. Yes.
Na mtaani huko nasikia kelele nyingi kwamba ajira ni tatizo kubwa.
Jina ni tatizo kubwa.
Za watu wa Mungu waga zipo.
Amen.
Haleluya. Za watu wa Mungu zipo.
Amen. Ni kuliamini neno lake tu.
Ni kuliamini neno, kwa sababu sisi hatuishi kwa taarifa za dunia hii.
Amen.
Sisi tunaishi, maandiko anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Ataishi kwa imani. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuendi kwa yale yanayoonekana.
Mm.
Kama Ibrahim kwenye Warumi sura 4 mstari wa 17
Mm. Aliamini.
alimwamini yule ayatajaye yasiyoonekana kana kwamba yamekuwako.
Mm. Sio kuonekana. Yes.
Haleluya. Kwa sisi tunapaswa kuishi kwa kumwamini yule anayeweza kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Amen. Mm. Mm. Kana kwamba amekuwako.
Na tunaaminije?
Amen.
Ni lazima tuamini kwa sababu imani inatupa uhakika.
Mm.
Kwa hiyo sisi hatutaishi kwa kuangalia mazingira ya nje.
Yes. Mm.
Mazingira ya nje yanaweza yakatutisha, lakini tukiwa na imani kwenye neno lake, mazingira ya nje hayataamua hatima za maisha yetu.
Yes. Neno lake. Amina.
Unapita kwenye wakati gani? Unahitaji kuona mkono wa Mungu kwenye eneo lipi?
Yes.
Inawezekana ni katika kuolewa, inawezekana ni katika kuoa, inawezekana ni katika biashara yako, inawezekana ni katika eneo la uchumi.
Mm. No. Mm.
Mungu ataingilia kati.
Yes.
Ametoa ruhusa ya kwamba nijaribuni kwa njia hiyo.
Mm. Amina.
Haleluya.
Amen. Kwa hiyo msikilizaji wetu wa 98.1 wapo Radio FM.
Haleluya.
Vile ambavyo imani ili iweze kuleta matokeo tumejifunza kwenye sehemu ya kwanza, lazima tuliamini neno. Na hii sehemu ya pili, pamoja na kuliamini neno, lazima tuliamini neno la Mungu. Sehemu ya pili tunaendelea.